Tukae. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Manaibu Waziri wote mliokuja hapa mkiongozwa na Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, Mheshimiwa Fatma Taufiki, mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Ustawi na Maendeleo ya Jamii, pamoja na waheshimiwa wabunge wote ambao wako hapa. Nimemwona Mheshimiwa Madabila, Mheshimiwa Getele, Mheshimiwa Almasi. Hao kwa kweli mkiwa bungeni ndo wana ustawi wa jamii hasa. Ndugu Katibu Mkuu Dr. Sefu Shekalaghe, Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na manaibu katibu wakuu wote mliokuja. Nimeona naibu katibu mkuu mwenyeji, lakini naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, Dr. Nandera Muhando, kamishna wa kazi, kamishna wa ustawi wa jamii, wakurugenzi, watendaji wa wizara wote mlioko hapa, makamishna na wakurugenzi wasaidizi wa wizara zote tuliokutana hapa, Dr. Joyce Nyoni, mkuu wa chuo cha ustawi wa jamii, viongozi wa dini, wadau wa maendeleo, tumewaona USAID, PAC Tanzania, UNH, nadhani kituo cha haki za binadamu, amenikumbusha hapa, pamoja na UNICEF na wengine wote ambao mko pamoja nasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Na kuna mtu mmoja huwa anasahaulika sana kwenye itifaki, anaitwa MC. Naomba wote niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, kabla sijasema maneno haya ambayo mkubwa wangu wa kazi Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwanza, kwa sababu toka nimeteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya watu. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona kuwa ninaweza kufanya kazi hii. Lakini pili, nimshukuru sana na kwa moyo wa dhati yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa imani kubwa kwangu, lakini pili kwa kuniona miongoni mwa wengi kuwa nina uwezo wa kumsaidia kwenye kazi hii. Katika hatua hii ya mwanzoni, si busara sana kuahidi mbingu, lakini nataka niseme kwa moyo wa dhati, nimeupokea uteuzi huu nikiona wajibu mkubwa mbele yangu, nikiona kazi kubwa mbele yangu, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais amenipa kazi hii, mmoja nalomuomba Mungu ni kunipa bega la kubeba majukumu haya. Lakini pili, nilitamani sana nipate siku moja nimshukuru kila mmoja mmoja ambaye tumekuwa tukishirikiana naye kwenye kazi ambayo nilikuwa nikiifanya, kazi za kibunge, kazi za Wizara ya Madini. Lakini toshe tu kusema kwamba nawashukuru wote ambao katika maisha yangu mmekuwa na mchango mkubwa. Na nikikumbuka kuanzia mwalimu aliyenifundisha darasa la kwanza mpaka mlionifundisha kazi, nawashukuruni sana. Sasa baada ya maneno hayo ya kwangu binafsi, Mheshimiwa Waziri, utafahamu kwamba ulimwalika Dr. Philip Isdor Mpango Mgeni rasmi hapa, na yeye amekuwa na majukumu mengine, na akaona kati ya wasaidizi wengi alionao anipe mimi kuja kumwakilisha hapa. Lakini jambo la kutia moyo na faraja kubwa kwangu kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais ameona anipe fursa ya kufanya kazi yake, namshukuru sana. Sasa kazi ukipewa ya kumwakilisha mtu, usiende na maneno yako, kesho hutatumwa. Chukua maneno ya aliyekutuma, yaseme kwa usahihi, umuombe Mungu ili aliyekutuma kesho akitafuta mmoja wa kumtuma akutume wewe. Na ninaamini ukumbi huu ni wachache sana mliopata bahati ya kutumwa na makamu wa rais kumwakilisha. Mimi nimeipata leo. Sasa katika jambo moja ambalo sitafanya kosa ni kukosea ili aliyenituma asije akakwazika kesho akatafuta mwingine. Kwa hiyo nitasema maneno tu yale ambayo amenituma kusema, lakini kama kiongozi na kama sehemu ya uratibu wa shughuli za serikali ndani ya ofisi ya waziri mkuu, nitasema machache ya kwangu, lakini nitaweka disclaimer. Nitasema haya sasa ya kwangu, yale ya Mheshimiwa Makamu wa Rais nitayasema, na nitasema haya ya bosi, haya ya kwangu, ili nichore mstari wa kutokuchanganya maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na hisia zangu baada ya kuona mkutano huu. Kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Rais pengine angekuwepo hapa, yale aliyonituma kuyasema yako kwenye kurasa 10. Na baada ya kuwasikiliza wote waliosema, bila shaka na yeye angeongeza ambayo hayako kwenye karatasi. Sasa mnikubalie nianze na ya bosi. Angekuwepo hapa angesema hivi: kwanza, napenda kueleza furaha yangu kwa ushiriki katika ufunguzi wa mkutano huu muhimu wa kiutendaji wa maafisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Kisekta, taasisi za umma pamoja na sekta binafsi zinazotoa huduma za ustawi kwa jamii nchini. Asanteni sana. Aidha, napenda kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, pamoja na uongozi wa wizara kwa kunialika kushiriki kwenye mkutano huu. Nawapongeza sana kwa kuandaa mkutano huu mzuri tena mkubwa uliokusanya maafisa wote kutoka nchini na kwa ajili ya kuweka mikakati wa pamoja katika kutatua changamoto hizo na kuimarisha huduma ya ustawi wa jamii zinazotolewa kwa wananchi wetu hapa nchini. Waheshimiwa viongozi na ndugu washirika, upatikanaji wa huduma bora za ustawi wa jamii ni kipaumbele cha serikali yetu ili kuweza kuyafikia makundi yenye uhitaji na kushirikisha kikamilifu katika shughuli za maendeleo na jamii kwa ujumla. Pamoja na ukweli kwamba huduma zote zinazotolewa na serikali zinalenga kuboresha maisha na kuhakikisha ustawi wa wananchi wote, yako makundi yanayohitaji kupewa kipaumbele zaidi katika huduma za ustawi wa jamii. Makundi hayo ni pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wakiwemo watoto wanaoishi na kufanya kazi za mitaani, watoto walio katika mkinzano wa sheria, watu wenye ulemavu, wazee na familia zenye migogoro ya ndoa. Makundi mengine ni yale ambayo yanakosa huduma, yapo katika hatari ya kukosa fursa za kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo, mfano watoto wanaokosa malezi bora na wakimbizi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, mwingiliano wa tamaduni unaosababishwa na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, matumizi ya dawa za kulevya yanayoathiri vijana, ukatili wa jinsia dhidi ya wanawake, watoto na ongezeko la watoto wa mtaani, afya ya akili, ongezeko la watoto wanaozaliwa nje ya ndoa, ongezeko la familia za mzazi mmoja, migogoro ya ndoa, utoaji mimba, migogoro ya mirathi, kuvunjika kwa ndoa na mmomonyoko wa maadili mkubwa ni baadhi ya changamoto zinazokabili kwa kiasi kikubwa jamii yetu. Ni matarajio yangu kuwa mkutano huu na kukutana kwenu hapa mtajadili changamoto hizi na kuja na suluhu ya kuzitatua.
Aidha, kutokana na mtindo wa maisha na changamoto za kiuchumi katika familia nyingi zimeshindwa kupata muda wa kutosha wa kulea watoto. Kuna haja ya kufanya tathmini ya mafunzo, kuna haja ya kufanya tathmini ya mfumo wa malezi kwa watoto wetu, hasa malezi ya awali kuanzia miaka 0 hadi 8, ambayo ndio msingi mkuu wa malezi na ukuzaji wa maadili kwa jamii. Kama mnavyofahamu, mmomonyoko wa maadili unasababisha madhara mengi katika jamii yetu, ikiwa ni pamoja na kusababisha ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, migogoro ndani ya familia pamoja na ongezeko la watoto wanaoishi na kufanya katika kazi mtaani. Kutokana na changamoto hizo, napenda kusisitiza na kutoa maelekezo yafuatayo. Sasa hapa makamu wa rais anaanza. Wale mnaohusika chukueni kalamu na karatasi. Haya nayo yasema ni ya kwangu. Nataka kutoa msisitizo. La kwanza, naelekeza maafisa ustawi wa jamii kufanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia sera, sheria, miongozo mbalimbali ya utoaji wa huduma za jamii ili kuwezesha utoaji wa huduma bora kwa Watanzania. Wapokeeni wahanga wa matendo ya ukatili, migogoro ya ndoa na mirathi, na wahitaji wote wa huduma za ustawi wa jamii kwa upendo na kuwasikiliza vizuri ili kubaini kiini cha matatizo wanayopitia. Kutokana na changamoto wanazozipitia, baadhi yao wanakuwa wameanza kuathirika na tatizo la afya ya akili, na hivyo ni jukumu lenu kuwahudumia kwa upendo na kuwaonyesha utu na thamani yao. Jambo la pili, kuhusu baadhi ya wamiliki wa makao ya watoto, vituo vya kulea watoto wadogo vya mchana na makazi ya wazee, kutumia makao ya vituo hivyo kama vitega uchumi kwa lengo la kujinufaisha wenyewe. Naelekeza waziri mwenye dhamana kwa kushirikiana na vyombo vya sheria ili kuwabaini wamiliki hao na kuwachukulia hatua za kisheria. Natoa rai kwa watu wote na taasisi zote zinazotoa huduma za ustawi wa jamii katika vituo vilivyosajiliwa wavisajili vituo hivyo ndani ya siku 90 kutokea leo. Baada ya hapa, ukaguzi wa kina ufanyike ili kuwabaini watakaoshindwa kutimiza vigezo hivyo na kuchukuliwa hatua zinazostahili. Jambo la tatu, kuendelea kutoa usuluhishi la migogoro katika Baraza la Usuluhishi wa Ndoa la Kamishna wa Ustawi wa Jamii na ofisi za ustawi wa jamii ngazi ya halmashauri nchini. Nimefahamishwa kwamba katika kipindi cha Julai 2022 hadi Aprili 2023 jumla ya mashauri 28,773 yalipokelewa na kati ya hayo 22,844 yalifanyiwa usuluhishi katika mabaraza ya usuluhishi na ofisi za ustawi wa jamii na 5,929 yalipewa rufaa kwenda mahakamani. Aidha, nimejulishwa kuwa migogoro ya ndoa kwa mwaka uliopita ilipungua kwa asilimia 27 katika kipindi hicho. Hii inaonyesha jitihada kubwa mnazozifanya za kutatua changamoto za ndoa katika maeneo yenu ya kazi. Naomba kusisitiza zaidi, muendelee na kazi hiyo nzuri ya kutoa usuluhishi wa migogoro ya ndoa na kuipa ufumbuzi wa haraka ili kutokuathiri zaidi familia na ustawi wa jamii. Jambo la nne, wizara, namaanisha wizara yako waziri, kuendelea kuwatambua na kuwapatia huduma walio katika mazingira hatarishi, ikiwa ni pamoja na huduma za chakula, malazi, mavazi, elimu, matibabu pamoja na lishe. Nimefahamishwa pia kuwa jumla ya watoto 335,791, kati yao wanawake wakiwa 167,337 na wanaume 168,634 walio katika mazingira hatarishi wametambuliwa na kupatiwa huduma katika kipindi cha Julai 22 hadi Aprili mwaka 2023. Miongoni mwao watoto walikuwa 26,000 waliotelekezwa manusura wa vitendo vya ukatili, wahanga wa usafirishaji wa binadamu, usafirishaji haramu wa binadamu na wale wanaoishi katika makao ya watoto wameunganishwa na familia zao ili kuhakikishia malezi yaliyo mazuri zaidi pamoja na ulinzi. Naipongeza sana wizara kwa jitihada hizo na naelekeza kuongeza juhudi zaidi kuwatambua watoto katika kundi hili na kaya zao na kuchukua hatua stahiki za kuwanusuru kulingana na tathmini ya mazingira itakayofanywa. Jambo la tano, ninawaelekeza maafisa ustawi wa jamii kote nchini, yani ninyi mliomo ukumbi huu, kuendelea kutoa elimu ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia kwa jamii ili kupunguza au kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili kwenye makundi mbalimbali ya kijamii. Hii ni kutokana na ushahidi unaoonyesha kuwa afya duni ya akili huchangia vitendo vya ukatili. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, jambo la sita ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa watoto katika maeneo yetu, hususani majumbani, mashuleni, kwenye vyombo vya usafiri na mitandao, na kulinda haki na ustawi wa watoto wetu dhidi ya ukatili wa watoto unaoathiri ukuaji wao na nguvu kazi ya taifa letu, na hivyo kulipa taifa letu nguvu kazi yenye tija. Jambo la saba, imarisheni zaidi kampeni zenye lengo la kuelimisha jamii kuhusu masuala ya ukatili, kwani uelewa mpana wa jamii ndio utakaowezesha kukomeshwa kabisa kwa vitendo vya ukatili ndani ya jamii yetu. Baadhi ya kampeni hizo ni pamoja na mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA. Nadhani niliona kundi linatambulishwa hapa, MTAKUWA wako hapa. Mkakati wa kitaifa wa kutokomeza mauaji ya wazee nchini, kampeni ya siku 16 ya kupinga ukatili, kampeni ya mimi ni msichana najitambua, elimu ndiyo mpango mzima, twende pamoja, ukatili sasa basi, na shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Jambo la nane ni rai yangu kwa viongozi wa dini zote na viongozi wa mila kuendelea kukemea vikali matendo ya maovu katika jamii yetu na kulifundisha maadili taifa letu. Ni imani yangu kuwa endapo waumini wa dini mbalimbali watazingatia mafundisho ya dini zao, na ustawi wa jamii yetu utaimarika na kuwa na familia bora na hatimaye kuwa na taifa lenye maadili. Jambo la tisa, naomba wazazi na walezi kuzingatia kikamilifu wajibu wao wa kulinda na kutunza familia zao. Na hapa nakemea baadhi ya tabia ya wanaume kutelekeza familia zao na wengine kutokuwajibika kutunza watoto waliowazaa wenyewe. Napenda kutumia nafasi hii kuwaasa wanaume kuwa wanao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuwa familia zao zinakuwa salama, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mahitaji ya kila siku na kuziongoza vema kama baba. Mwisho, napenda kuwakumbusha kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi na athari za uharibifu wa mazingira zinaathiri vile vile ustawi wa jamii. Athari hizi zisionekane moja kwa moja, zinaweza zisionekane moja kwa moja, lakini ni ukweli kuwa ustawi wa jamii yoyote unategemea matumizi salama na endelevu ya rasilimali zinazopatikana kwenye mazingira yanayotuzunguka. Jitihada za serikali kukabiliana na athari hizo na uharibifu wa mazingira hazitafanikiwa kama wananchi hawatabadili tabia ya kuchukua hatua za makusudi kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Leo tunapozungumza mabadiliko ya tabia ya nchi na tabia za watu wetu ndizo zilizochangia kwa kiwango kikubwa. Kwa ajili hiyo, ili kuhakikisha ustawi wa jamii, sote tunao wajibu wa kutunza na kuhifadhi mazingira yetu kwa manufaa ya kizazi chetu na kizazi kijacho kwa ajili ya kuwa na taifa endelevu. Baada ya maelekezo hayo ya jumla na kutokana na umuhimu wa huduma za ustawi wa jamii, napenda tena kutoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wengine kama ifuatavyo. La kwanza, kuhakikisha kuwa mchakato wa mapitio ya sheria kama walivyoeleza waliopita hapa na kanuni unakamilika kwa wakati ili watoto waweze kuhakikishiwa ulinzi na malezi stahiki. Pili, kuhakikisha kuwa mchakato wa sheria za wataalamu wa ustawi wa jamii na wenyewe unahama kuwa mchakato tu uweze kukamilika ili kupanua wigo wa kusimamia maadili na utoaji wa huduma za ustawi wa jamii. Wakurugenzi wa halmashauri kote nchini, tengeni fedha kwa ajili ya huduma ya ustawi wa jamii kwa mujibu wa mwongozo na mipango ya bajeti na taarifa za ustawi wa jamii. Na jambo hili Mheshimiwa Makamu wa Rais anataka apate mrejesho. Nne, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma kuendelea kutoa ajira kwa maafisa ustawi wa jamii ili kusaidia kutoa huduma bora za ustawi wa jamii kwa ajili ya taifa letu. Tano, kuimarisha programu ya huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia ili kupunguza athari ya changamoto zinazotokea ndani ya familia na jamii kwa ujumla. Sita, kusimamia huduma bora ya malezi, makuzi, maendeleo ya watoto ili kuboresha malezi chanya na kukuza maadili ya jamii. Saba, Wadau wanaotekeleza afua za ustawi wa jamii kupanga mipango yao kwa kuzingatia vipaumbele vya serikali. 8, kuweka mfumo madhubuti wa ufuatiliaji wa makao ya watoto na makazi ya wazee ili kuhakikisha kuwa malengo ya msingi ya kuanzishwa kwa vituo hivyo basi yanafuatwa kikamilifu na hayaanzishwi kiholela. 9, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na wizara za kisekta pamoja na wadau wa maendeleo kuendelea kufanya tafiti ili kupata taarifa sahihi za kitakwimu ili kuboresha huduma za ustawi wa jamii. 10 na mwisho, naelekeza Wizara ya Afya kuunda kitengo maalum kitakachoshughulikia uratibu wa huduma za afya za huduma za ustawi wa jamii kutokana na umuhimu wa wataalamu wa ustawi wa jamii katika sekta ya afya. Waheshimiwa viongozi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda tena kuwashukuru wadau wote wa maendeleo kwa ushirikiano wao katika kuimarisha ustawi wa jamii. Serikali inatambua juhudi zinazofanywa na mkutano huu ni moja ya juhudi hizo. Niwashukuru sana na kuwapongeza maafisa ustawi wa jamii wote mlioweza kushiriki kwenye mkutano huu. Sasa ndugu zanguni, hayo ndiyo maneno ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Limebaki moja hapa mwishoni, imebaki aya moja inayosema kufungua au kutokufungua, nitaisema mwishoni. Baada ya mimi kwa kuwa nimekaa hapa, watu wasije kusema yani huyu naibu waziri mkuu kaja hapa kashangaa tu katusomea kaondoka. Na mimi ni mtu mzima, kuna yale niliyoyaona, nataka niseme machache kidogo tu, na nikiyasema hayo nitamalizia aya ya mwisho ya aliyenituma. Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa viongozi mlioko hapa, kama kuna mtu anaangalia ustawi wa jamii kwa wivu mkubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninasema hivyo kwa sababu ninyi ni mashahidi. Kwanza, kitendo chake yeye kutenganisha Wizara ya Afya na kuipa wizara hii waziri wake na taasisi zake ni kiashiria cha kwanza cha kila mmoja aliye kwenye ukumbi huu kuamini kwamba serikali inakusudia kuboresha ustawi wa jamii. Inawezekana safari hii ni ndefu, itapitia changamoto nyingi za mitazamo na maono ya watu, lakini mtu mmoja anayesukuma mambo haya yaende sawa. Na mimi nimepata bahati kama waziri kukaa kwenye vikao na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa waziri wenu akipewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais juu ya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Rais kwenye hili jambo hatanii. Anataka kuona sekta hii ya ustawi wa jamii inapata msukumo mkubwa. Inawezekana mtu asijue kwamba manufaa ya kuwa na ustawi wa jamii iliyo bora maana yake ni nini, kwa sababu tukiwa na idara ya ustawi wa jamii inayofanya kazi yake, moja, tutapunguza mzigo wa serikali wa kuhudumia watu ambao wana changamoto za kijamii. Tukiwa na ustawi jamii inayofanya kazi yake vizuri, na kwa mipango mlionayo na kwa muda mtakaokaa hapa, tutakuwa na ndoa imara zaidi. Hata ndoa ambazo zitakuwa na migogoro zitatafutiwa suluhu kwa haraka, na hivyo kupunguza wimbi la kuwa na watoto wa mitaani, kwa sababu tafiti zimeonyesha na tumeambiwa watoto wa mitaani ni zao la migogoro ya ndoa kwa kiwango kikubwa. Tukiwa na ustawi wa jamii inayofanya kazi yake vizuri, matumizi ya dawa za kulevya na bajeti tunayowekeza kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya itapungua, na hivyo fedha hizo zitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote anayeona aibu kutenga bajeti kwa ajili ya ustawi wa jamii, kwa kweli anatupa mzigo mkubwa kesho kwa ajili ya kuhudumia jamii yetu. Ni lazima tushughulike na chanzo cha tatizo kuliko kushughulika na matokeo ya jambo lililotokea baada ya kutokufanya wajibu fulani. Wajibu huu ni wenu, wana ustawi wa jamii. Na nimesimama hapa kama naibu waziri anayesimamia uratibu. Msijione wanyonge. Ninyi wenyewe furukuteni.
Pambaneni. Akitokea mtu kukuonyesha wewe kuwa duni ukakubali, ni wewe umempa nafasi hiyo ya kukudunisha. Muonyeshe umuhimu wako. Na wakati mwingine msisubiri kupangiwa kazi maofisini kwenye halmashauri zenu. Buni kazi yako, mwambie mkurugenzi, nina kazi hii ya kufanya, ninaomba nikujulishe nitakuwa na ratiba hii kesho. Usisubiri kuwa na rasilimali fedha kwanza, kuwa na moyo wa kufanya kazi, rasilimali itakukuta barabarani kwa ajili ya kufanya kazi. Changamoto tulionayo, tunao watu wanawaza kwanza kuwe na fedha ndio kuwe na mipango ya kazi. Mtasubiri sana. Lakini mkianza kufanya kazi wakati mnasubiri pesa, pesa itawakuta, mtakwenda mbele na kazi itaonekana. Wapeni sababu ya kila mtu anaposimama ataje ustawi wa jamii. Wapeni sababu kila anayesimama kanisani kuhubiri ahubiri ustawi wa jamii. Wapeni kazi polisi wa nchi yetu wafanye kazi ya ustawi wa jamii. Wapeni kazi walimu wa Tanzania wafundishe ustawi wa jamii. Wapeni kazi kila mtu anayefanya kazi yake, hata anayepiga kamera hapa, anayenipiga picha, apige picha yenye mlengo wa ustawi wa jamii. Kazi hii haiwezi kufanywa kwa risala ndefu na maelezo marefu. Hapana. Nataka niwatie moyo na niwapeni changamoto. Moja ya imani yangu na kile ninachoamini kwenye maisha, ukipewa kazi, ingia ifanye kazi, rasilimali zitakukuta mbele ya safari. Na mimi kama kiongozi mwenzako Mheshimiwa Dorothy, Dr. Dorothy Gwajima, nitakupa kila aina ya sapoti, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko hapa kukusaidia. Niwaombe viongozi wenzetu wote tuliomo serikalini, tusione jambo la ustawi wa jamii kama jambo dogo, ni jambo kubwa. Ukitaka kujua jambo hili kubwa, nenda katembelee vituo, uone watoto wanaolelewa na ambao hawajui baba yao wala mama yao, wanatunzwa na mtu ambaye hana nasaba nao, wanakula kwa misaada ya watu, lakini wakati fulani kwenye maisha baba yao alikuwepo na mama yao alikuwepo, na bahati mbaya wako wachache waliopatikana kwa njia za kubakwa, lakini kwa sehemu kubwa wako waliopatikana kwa mapenzi na mahaba makubwa, lakini watoto wanabeba dhambi na mzigo wa matokeo ya mahusiano ya watu fulani. Ukiliona jambo hilo, vaa viatu vyao, wahurumie watoto hao, na uiangalie Tanzania ya miaka 50 yenye watoto wanaotokana na mazingira hayo, uone hatari kubwa ambayo iko mbele yetu. Wote tukiliona kwa sura hiyo, hatutapuuza ustawi wa jamii, tutaungana kuwasaidia sekta iweze kufanya kazi. Sasa mniwe radhi kama nimechomekea mabaya, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa haya ni ya kwake. Baada ya maneno hayo, ukitoa yale niliyoyasema, sasa ninayo heshima. Na kwa kweli kabla sijalisema hili, Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, nilitamani nimsemee mwanzoni kitu kimoja. Wewe umefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kifupi ulivyokuwa kwenye hii wizara. Watu wengi wakikuona ulivyo mcheshi, mchangamfu, wanapata imani kwamba kazi inafanyika. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Waziri kwamba legacy pekee utakayoiacha kwenye nchi yetu na watoto wa watoto wako watakapokuwa watu wazima wakaja kuwa mawaziri kama we, kama Mungu akipenda, jipe kazi moja, fanya ustawi wa jamii ulio vibrant. Haya mengine yote mlioyasema, mapendekezo yaliyoletwa na timu iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, na ndio kazi ya Mheshimiwa Rais. Timu ile bado inakamilisha kazi yake. Baada ya kukamilika yataletwa serikalini, serikali itafanya uchambuzi, Mheshimiwa Rais atatoa maelekezo, na akitoa maelekezo sisi wasaidizi wake tutayasimamia. Ikiwa hilo na lenyewe likiwa mojawapo limependekezwa, bila shaka Mheshimiwa Rais ataliangalia kuona linafanyika namna gani kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Waziri, pambana, watie moyo watu hawa. Mimi nimesikiliza hotuba zenu, mimi mwalimu mwenzenu. Ukikaa na mtu aliyekata tamaa unamuona tu kabisa, atachukua muda mrefu kueleza magumu. Umemsikiliza yule baba aliyesoma risala yake hapa, ni bingwa wa kuandika, kaanza hapo juu katugonga, ametukoti na glucose pale juu. Kuna kautamu fulani unasikiliza, baadaye anasema changamoto. Changamoto yake ya kwanza Akazungumza la jumla, lakini changamoto niliyoiona kabisa ni changamoto ya tatu, uwepo wa idara maalum ya ustawi wa jamii. Sasa sisi tuliobahatika kusoma tukafanya utafiti, unapofanya literature review unaangalia walioandika huko nyuma wanafanana wapi. Sasa wote waliopita hapa mmefanana, take home idara maalum. Hii kazi ni ya Mheshimiwa Waziri, libebe kama lilivyo, twende tukalifanyie kazi baada ya kuwa tumepata kazi hii. Lakini nilichoona kingine, nimeona hofu machoni mwenu. Hofu nyingine ya kujitengenezea, nyingine mmetengenezewa. Na ndio maana mtu yeyote akija akasema tofauti na kile mlichotarajia, mnanung'unika. Naibu Waziri wa TAMISEMI alivyojaribu kuwakumbusha wajibu wenu, kwa sababu mna hofu tu, mkajua yale yale wametufuata hadi huku. Ondoeni hofu. Ninyi ni watumishi wa umma wa Tanzania wa daraja la juu kama walivyo Watanzania wengine. Jiheshimuni, jiaminini, tembeeni kifua mbele mkijua mbele yenu kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, wote wanataka sekta yenu iwe imara, itoe huduma kwa ajili ya taifa letu. Sasa baada ya maneno hayo, ninayo heshima kutamka kuwa mkutano mkuu wa mwaka wa utendaji wa maafisa ustawi wa jamii nchini umefunguliwa rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.